Akawaambia, kwa nini mnasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
Yaani unaona, tunaweza tukaendelea mpaka hiyo 40, but I love that one more because that is where the whole issue is. Kwa nini una sita sita?
Why do you hesitate?
Okay, continue kidogo afu nikuonyeshe kitu. Continue.
Mstari wa 21.
Quickly, please.
Na Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye mkuu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu, nabii wa Bwana.
Now pause. You see?
Unaona?
Angalia hii, angalia hii. Hii utaipenda hii. Listen to this one. Where there is true genuine prophetic call,
Kuliko na wito halisi wa Mungu hakuna watu wengi.
there are not many people. Turn to your neighbor, say neighbor.
Geukia jirani yako, mwambie jirani, kivipi?
How? How?
Kivipi?
Give me your hand. How?
Kivipi?
In this world, are you in the presence of Elijah?
Kwenye hii dunia upo katika uwepo wa Eliya.
We are praying for the God of Elijah in our generation.
Tunaomba kwa ajili ya Mungu wa Eliya kwenye kizazi chetu.
People that had Elijah in their generation.
Watu ambao walikuwa wamemsikia na wanaye Eliya kwenye kizazi chao.
Elijah never had a church of even one congregant.
Eliya hakuwa na kanisa la mshirika hata mmoja.
Our generation is praying for the God of who?
Kizazi chetu kinaomba kwa ajili ya Mungu wa nani?
Kule nyuma, kizazi chetu kinamwombea Mungu wa nani?
Eliya.
Mungu wa na ijulikane ko
Mungu wa Eliya kabisa.
minister, we made songs. We made what?
Songs.
Right now, if you encounter Elijah spiritually,
Sasa hivi kwa kutana na Eliya kiroho,
you will wake up tomorrow and call yourself major prophet.
utaamka asubuhi ujiite mwenyewe nabii mkuu.
Because that is the highest dimension of the prophetic.
Maana hicho ndio kiwango cha juu kabisa cha unabii.
Yet people had Elijah physically.
Na bado watu walikuwa na Eliya kwa namna ya mwili.
A man that can call fire from heaven.
Mtu ambaye anaweza kuita moto toka mbinguni.
A man that can tell the sky from today,
Mtu anaweza kuiambia anga kwamba kuanzia leo sitaki kuona tone
I don't want a drop until I say so.
mpaka mimi niseme.
Do you know there is a scripture in the Bible where Elijah
Unafahamu kuna andiko kwenye Biblia ambapo Eliya alikimbia kwa haraka sana kuliko gari la farasi.
ran faster than chariots?
True.
How many people know about that scripture? Huh?
Yes, ma'am.
Yeah, you're joking, my friend. Horses and chariots. The guy ran.
Farasi na magari akakimbia,
When they said we are, they found him.
wakamkuta.
Wanapoelekea wakamkuta huko mbele.
Where they were going, they found him there.
Sir, what happened? The guy ran. In our day, you can say he ran like a Lamborghini.
Alikimbia Eliya. Kwenye siku zetu unaweza kusema alikimbia kama Lamborghini.
It is impossible, right? Kukimbia kama gari. There is a man that ran faster than a car.
Kuna mtu alikimbia kwa haraka kuliko gari.
You don't know this. Physical, not spiritual.
Kwa namna ya kimwili.
You see, Philip ananyakuliwa. Elijah is running. Elijah anafika Arusha in less than 15 minutes.
Elijah gets to Arusha chini ya dakika 15.
They have such a man in the prayer. The man says, declares, guys, in this entire Israel,
Alisema kwenye Israeli yote,
kwa bahati mbaya, as much as I carry this dominion, this power, I am the only one.
bad enough, vile tu ambavyo nimebeba mamlaka hii nguvu, ni mimi peke yangu.
Meaning that entire area ilikuwa imejaa watu ambao they all went to the 400 prophets of Baal.
The entire area was full of people who went before the prophets of Baal.
Do you think hawa watu walikuwa hawampendi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi?
Unadhani these people did not love the God who created the heavens and the earth?
Do you really think?
Hivyo unadhani?
No.
Hapana.
If these guys really knew
Kama kweli walijua
or had a revelation that God is really behind Elijah, they will be with Elijah.
na unafunua kwamba Mungu yuko na Elia, wangekuwa na Elia.
But what happens? The enemy has a power to confuse people when the prophetic is manifesting.
Nini kinatokea? Adui ana nguvu ya kuchanganya watu wakati unabii unadhihirika.
The most confused body of area in the body of Christ.
Eneo ambalo linachanganyikiwa katika mwili wa Kristo.
If you want to confuse a nation, be a prophet.
Ukitaka kuchanganya taifa, kuwa nabii.
You just wake up one day and say, I think I feel like confusing my nation.
Amka tu siku moja useme na wewe, tamka tu wewe ni nabii.
Declare you're a prophet. Your own biological parents.
Wazazi wako wenyewe waliokuzaa Watasema wewe
But call yourself pastor. They will even fast for you.
jiite mchungaji. Watafunga kwa ajili yako.
Lord, endelea kumtumia, mbariki mtoto. They love pastors.
Wanapenda wachungaji
They love, you see, because the enemy is not intimidated.
kwa sababu adui haogopi.
Hamna mamlaka inayemtingisha.
There is no authority that can shake him.
You see, in the prophetic, people rewrite the constitution.
Unaona, katika unabii watu wanaandika upya katiba.
Do you know kama kwenye nchi yetu sasa hivi kuna mdahalo au kuna mjadala kwamba katiba ibadilike?
You know, in our country watu wanajaribu kurekebisha
People are trying to edit kwa sababu tunatumia katiba ya miaka ya nyuma sana. Do you know that?
because we are using, yes.
Wangapi wanajua hiyo kitu? Upande wa the opposition party, they are really fighting for that. They are trying.
Wanapambana kwa ajili ya hilo, wanajaribu.
If men can rewrite the constitution, trust me, there are men that can rewrite the constitution of the spirit.
Kama watu wanaweza kuandika upya katiba, niamini mimi, kuna watu wanaweza kuandika upya katiba ya roho.
Now, when you have that power, the entire hell, the underworld, will come in your house.
Sasa ukiwa na hiyo nguvu, kuzimu yote itakuja nyumbani kwako.
They will use even your spoon
Watatumia hata kijiko chako. True.
to make people wonder why
Kuwafanya watu washangae.
umeamua tu siku hiyo kula na kijiko lakini na mkono wa kushoto, ikapiga picha, ikapiga hiyo nini, they take a picture, picha ikapigwa, unakula na mkono wa kushoto.
Wakapiga picha.
It will make, he's a Freemason.
Huyu ni Freemason.
Mgeuke jirani yako. Am I lying?
Yes, speaking the truth, brother.
Am I lying?
It's true, brother.
Huh? You are eating a burger with umeshikilia tu.
Unakula baga na mkono wa kushoto.
Right now I stretch my hand, my left hand.
Sasa hivi nikanyosha mkono wangu wa kushoto and a photo is being taken.
Picha ipigwe. He's praying for his people with his left hand.
Anaombea watu wake kwa mkono wa kushoto.
That is, you see, that is where we are.
Unaona, hapo ndipo tulipo.
So definitely I understand. Mimi naongea leo kwa mtu ambaye yuko very confused.
I speak to somebody who is confused, amechanganyikiwa.
I know.
Najua
There is somebody, this is when you know that people are confused, that literally said, I'm trying to leave you,
kuna mtu hapa ndipo utajua watu wamechanganyikiwa. Kuna watu walisema najaribu kuacha lakini siwezi.
but I can't. I'm trying to leave you as my prophet.
Ninajaribu kukuacha wewe kama nabii wangu lakini siwezi.
My prophet, I'm trying to leave you as my prophet, but I failed to leave you.
Nabii, najaribu kukuacha wewe kama nabii wangu lakini nimeshindwa.
What does it sound like?
Inaonekanaje?
Ime sound vipi hiyo?
Confusion.
Eh?
It's a confusion.
Eh?
Confusion.
Eh?
Confusion.
But that person calls them prophet. They call prophetic. You're not. You're confused.
Wewe umechanganyikiwa, wewe sio wa kinabii.
And I understand.
Na nakuelewa.
Because the dimension of the prophetic is the original author, our father in the prophetic, stood one day and said, I am the only prophet.
Mwandishi halisi baba yetu katika unabii alisimama siku moja akasema, mimi ndio nabii peke yangu.
So the day, like today, what you're about to receive, it is going to make you an enemy of a nation.
Kwa siku kama leo unachokaribia kupokea kinaenda kufanya wewe uwe adui wa taifa.
Naomba nirudie tena.
Let me repeat myself.
You see, the problem, unapenda kupendwa.
Tatizo lako ni kwamba you love to be loved.
Look at your neighbor, look at your neighbor, look at your neighbor. Say, neighbor, you want me to love you by force.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, unataka nikupende kwa lazima.
My generation, mnapenda kupendwa.
Kizazi changu, you love to be loved.
The day I come here and I shout at you,
Siku nitakapokuja nikakukemea,
you will take it very personal. But when you go and read about Elijah and Elisha, the way Elisha alivyokuwa Elijah anamkemea Elisha,
utaichukulia binafsi sana. Lakini ukienda ukasoma juu ya Elia na Elisha, how Elijah was rebuking Elisha,
that is okay with you. Very fine.
hiyo ni sawa, ni sawa tu.
David anakemewa na ndugu zake, anaambiwa tunajua wewe una moyo mbaya.
Daudi is being rebuked by his relatives. They are telling him that you have a bad heart.
But God is calling David as a man after his own heart.
Lakini Mungu anamuita Daudi kama mtu ambaye anampenda sana.
What makes you think that my opinion is greater than what God spoke to you?
Nini kinakufanya udhani kwamba wazo langu ni kuu kuliko Mungu alichokwambia?
I wish I had the right person. That is where the level of confusion I'm talking about.
Hicho ndio kiwango cha kuchanganyikiwa ninachokiongelea,
That a man of God can destroy you.
kwamba mtu wa Mungu anaweza akakuharibu.
Mshukuru Mungu, you have a true man of God.
Thank God una mtu wa Mungu wa kweli.
But ungekuwa na hao watu ambao they are not mature, they don't know. My friend, you will be disturbed.
Ungesumbuka.
Kwa sababu angesimama angekwambia wewe
They could have stood and look at you and say, you,
nani amekwambia hata umeitwa na Mungu?
who told you that you are called by God?
That statement, it has finished you.
Hiyo kauli tu imekumaliza.
Huh? But right now anyone can tell you, wewe nani amekwambia wewe umeitwa na Mungu?
Lakini sasa hii mtu yote anaweza kuambia, who told you that you are called by God?
You can boldly stand and say that one, Prophet David.
Unaweza ukasimama ukasema yule pale, Prophet David Richard. Hallelujah.
Nisomee hapo alivyosema nimebaki mwenyewe, please again.
Mstari wa 22. Anasema, ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Manabii wa Baali ni watu wangapi?
450.
Watu 450.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini.
Huyo ni mtu hana sons hapo, hana daughters, hana usher.
That is a man without sons, no daughter, no usher.
Huh? But very confident.
Lakini ana ujasiri sana.
Anajiamini utafikiri sijui vipi. Wewe nchi nzima inakuita wewe you are a false Elijah was called false. Wewe ukiona watu wamemkataa mtu, nchi nzima imemkataa.
Elia aliitwa nabii wa uongo.
What do you think? Unajua some of you don't know the scenario hapo. Yaani hapo watu walikuwa wamesemaga huyu jamaa hajatoka kwa Mungu.
Unaona, baadhi yenu hamjui. Here the whole nation said this one is not from God.
He's a crook. Mtapeli huyu.
Huyu ni tapeli.
Nyie tunawaambia leo mtaona.
Today you shall see.
Ni nani? Janja janja, tapeli. Wewe ukimwangalia amekaa kama prophet huyu.
When you look at him, does he sound like a prophet?
Elijah alikuwa anavaa ngozi ya mnyama, havai nguo. Wewe unavaa nguo.
He was wearing a skin.
Elijah wale makuhani wa nani wale? Wa Baal walikuwa wanavaa majoho yale makubwa kama ya wale unajua. Ehe. Lakini Elijah alikuwa anavaa ngozi.
But Elijah was wearing skin.
Yaani kama mganga mganga, yaani ukimwangalia hivi.
When you look at him like this, na nakwambia kweli, it's just now.
And I'm telling you the truth. Ni sasa hivi tu is glowing, is wearing this white garment, nini nini. Elijah, the real Elijah on earth, he looked like a witch doctor.
Elia halisi duniani alifanana kama mganga wa kienyeji.
Madevu marefu. You see, his beards were so long that they made dreadlocks.
Beards, long beards like this. Ndevu zake zilikuwa ni ndefu sana.
Ushakutanaga na rasta ambaye hajawahi kunyoa nywele mpaka ndevu zimejifunga zimekuwa za brown?
Yes.
That is Elijah now.
Ndo Elia huyo.
Then he's telling you, I come from Elohim.
Anakuambia natoka kwa Elohim.
Afu uzuri wake, the king and the queen of the land, they had declared he is a witch.
Mfalme na malkia wa taifa walitamka ni mchawi.
Ahab na Jezebel, they were against him.
Ahab na Jezebel walikuwa kinyume naye.
Now, if your own king and your own queen are against the man you call prophet, the law, sheria, it's against him.
Kwa kama mfalme wako mwenyewe na malkia wako mwenyewe wako kinyume na mtu ambaye unamuita nabii, sheria iko kinyume naye.
Yani today niwe a villain. Do you know a villain? Wangapi wanajua? Ni mtu wa aina gani huyo? Ni mtu ambaye anatafutwa na nchi. Tuite. Yani Tanzania declare kwamba David Richard, you are in the blacklist. Katika matapeli, majambazi, wahujumu nini?
Uchumi, uchumi,
Wahujumu, eh? Witchcraft.
uchawi.
Yani me have done everything.
Mimi nimefanya kila kitu.
You are the man of God that you call a man of God.
Mtu wa Mungu ambaye unamuita mtu wa Mungu alikuwa juu ya ile orodha ya wanaotakiwa sana wakati ule.
He was on the top list of the most wanted in those days.
Wako ni vipi?
But yet Elijah, before the Lord, he was righteous.
Na bado Elia mbele za Bwana, yeye alikuwa ni mwenye haki.
Najaribu kuondoa kitu.
I'm trying to remove something. Yes, Papa.
Kwa mtu mwenye hekima ameanza kuenielewa. I'm trying to remove something from your brain.
Somebody who has wisdom understands me. Najaribu kuondoa kitu kutoka kwenye akili yako.
Turn to your neighbor, say neighbor.
Geukia jirani yako, mwambie jirani, I don't know if you understand.
Si unaelewa wewe? Wangapi wamenielewa kidogo hadi hapo? Are you sure?
Una hakika?
Okay. Okay.
Nimebaki peke yangu, tumalizie.
Mstari wa 24, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu.
So now that was the final day. Wamechokana. Unajua ndo, but let's make it clear leo that this guy is fake.
Ngoja tuifanye iwe wazi kama huyu jamaa ni feki.
When God is sending
Mungu akiwa anatuma
something generational,
kitu cha kizazi na kizazi,
God always targets
Mungu huwa analenga
a specific small generation.
kizazi fulani kidogo.
So the entire world, as long as they are not part of that generation,
Kwa dunia yote, vile tu ambavyo sio sehemu ya hicho kizazi,
they will never agree and understand.
hawatokubali na kuelewa.
If Jesus was rejected by his own,
Kama Yesu alikataliwa na walio wake, haya mamlaka yakija usiku wa leo,
when this dominion comes tonight, inaweza kukufanya ukawa na uadui na mama yako mzazi.
it will make you to have enmity with your mother.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli,
Because you are too different.
kwa sababu unakuwa tofauti sana.
Unakuwa nini? Tofauti sana. Lift up your right hand and say, Holy Spirit, give me understanding.
Inua mkono wako wa kulia na useme, Roho Mtakatifu, nipe ufahamu,
Nipe kuelewa.
nipe kuelewa.
Naomba urudie tena. Holy Spirit, give me understanding.
Roho Mtakatifu, nipe kuelewa,
Spiritual understanding
kuelewa kwa namna ya kiroho
of my destiny helpers.
juu ya wasaidizi wa hatima yangu.
Make me understanding.
Nifanye kuelewa,
Make me understanding.
nifanye mwelewa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Listen.
Sikia, sikiliza.
Listen to this one. You are trying right now
Unajaribu sasa hivi kufanya kila kitu kwa usahihi na Mungu.
to do everything right with God. I know.
Na naelewa ni kwa sababu upo kwenye level hiyo.
It's because you are still on that level. The day God lifts you and your voice has power over many people,
Siku ambayo Mungu atakuinua na sauti yako ina nguvu juu ya watu wengi, hapo ndipo utajua,
that's when you'll know that you have been making very many mistakes.
utakuja kugundua kwamba umekuwa ukifanya makosa mengi.
Right now, you are the judge of your life.
Sahihi, wewe ndio hakimu wa maisha yako.
When you are at the top, everyone is the judge of your life.
Ukiwa juu, kila mtu ndio hakimu wa maisha yako.
Naomba nirudie that please.
Let me repeat that.
Right now, wewe ndo hakimu wa maisha yako.
Sasa hivi you're the judge of your life.
Ukikosea, unajirekebisha mwenyewe.
When you're wrong, you correct yourself.
Usipokosea, whatever, you are the judge of your, there is no one that cares kwamba jana ulionekana somewhere, jana ulifanya kitu fulani, jana ulitembea wapi, jana ulikuwa hivi.
Hakuna ambaye anajali that yesterday you had seen this, you walked this.
No one cares.
Hamna anayejali.
But the day people are looking at you like this,
Lakini siku watu wanakutazama namna hii,
everyone wants to judge you.
kila mtu anataka kukuhukumu.
Everyone wants to have a piece of cake.
Kila mtu anataka kuwa na kipande cha keki.
Everyone wants to have an opinion.
Kila mtu anataka kuwa na wazo lake juu yako.
Now, that is the moment when God is giving you dominion.
Huo ndo wakati Mungu anakupa mamlaka.
When dominion comes, it separates you from many people.
Mamlaka yakija yanakutenga na watu wengi.
That is why it cannot be questioned.
Ndio maana haiwezi kuulizwa maswali.
Now, listen, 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 listen to this one.
Sikia hii.
That is where you can be a very funny human being,
Hapo ndipo unaweza kuwa mwanadamu wa ajabu sana, lakini unavyotembea,
but the way you move, you see, this realm of unquestionable dominion is whereby God says, you, even if Moses is marrying a black woman,
huu ulimwengu wa mamlaka isiyo na maswali ni pale ambapo Mungu anasema hata kama Musa anaoa mwanamke mweusi, wewe ni nani kuuliza?
who are you to question it? Didn't he separate the Red Sea for you?
Je, hakutawanya bahari ya Shamu kwa ajili yako?
Huh? Didn't he call for manna from heaven?
Je, hakuita mana toka mbinguni?
Why are you having a problem with this black woman?
Kwa nini una shida na mwanamke wake mweusi Miriam?
Miriam, didn't you fear in your heart to speak against my servant Moses?
Je, haukuogopa moyoni mwako kutamka dhidi ya mtumishi wangu Musa?
Are you hearing what I'm saying?
Unanisikia ninachokisema?
Unaelewa, kuna mtu mmoja hapa ni elimu moja ngumu sana.
There is a person here. This is a very difficult knowledge.
But I pray God gives you that dominion.
Lakini naomba Mungu akupe hiyo mamlaka ambapo
Whereby in anything you're dealing with,
kwenye chochote unachoshughulika nacho
it's God is the only one that wants to question you.
ni Mungu tu ambaye anataka yeye pekee ndo akuulize maswali.